Sahlan wa marhaba mpenzi mtazamaji, assalamu alaikum popote pale ulipo. Kutokana na mapenzi ya Mwenyezi Mungu tunakutana tena kwenye taarifa hizi za Darubini ya Channel 1.
Na bila shaka ni fahari yetu mtazamaji kujumuika nawe. Takriban dakika 30 tutakuwa hapa kukuletea taarifa zilizojiri hivi leo, ikiwemo taarifa kuhusiana na baadhi ya wabunge wa Jubilee ambao sasa wanasema wako tayari kufanya kazi na serikali ya Kenya Kwanza, na mwili wa aliyekuwa waziri wa elimu Profesa George Magoha hivi leo ulitembezwa jijini Nairobi kama heshima ya mwisho kwa kiongozi huyo. Ni mengi mengi tuliyokuandalia, keti papo hapo tukudondolee moja baada ya nyingine, lakini kwanza kabisa mwenzangu akupe vidokezo.
Zaidi ya wabunge 30 wa chama cha Jubilee waazimia kufanya kazi na serikali ya Kenya Kwanza. Msafara wa kumbukumbu wa aliyekuwa waziri wa elimu mwenda zake Profesa George Magoha watua kwenye taasisi mbalimbali alikowahi kuhudumu. Na wanafunzi wakaripia wazazi waliokataa kuwalipia karo.
Weka vizuri.
Naam, shukrani za dhati mtazamaji kwa kuchagua runinga ya kitaifa kuwa kituo chako cha habari siku ya leo. Mimi naitwa Ahmed Juma Bhalo, ukipenda niite AJB.
Nami naitwa Beatrice Gatonye Ngetich, mtangazaji wa Ishara jioni ya leo Susan Thuku. Karibu. Zaidi ya wabunge 30 wa Jubilee wameahidi kushirikiana na serikali kutimiza ajenda yake ya maendeleo.
Wabunge hao pia waliapa kuweka kando tofauti zao za kisiasa kwa ajili ya kuwahudumia Wakenya.
Mkutano huo katika ikulu ya Nairobi leo asubuhi ni ishara nyingi kuwa kuna msukosuko kwenye chama hicho. Wabunge hao 30 walijadiliana na Rais William Ruto kuhusu masuala ya maendeleo nchini, wakiongozwa na mkurugenzi wa uchaguzi wa chama hicho Kanini Kega, ambaye pia anahudumu kama mjumbe wa EALA. Waliahidi kushirikiana na serikali na kupuuza tofauti zao za kisiasa. Rais Ruto akikariri haja ya kushirikiana, aliwaambia wabunge hao kuunga mkono sera za serikali bungeni. Huo ulikuwa mkutano wa pili mfululizo ambapo Rais Ruto amekutana na wabunge wa upinzani baada ya kukutana na wabunge 10 wa kutoka eneo la Nyanza siku ya Jumanne. Huku baadhi ya wabunge wa Jubilee na wachache wa ODM wakionekana kumuunga mkono Rais Ruto. Baadhi ya viongozi wa Wiper pia wameonekana kupinga mikutano kuishurutisha serikali inayoandaliwa nchini na kuongozwa na kinara wa Azimio Raila Odinga. Mbunge wa Mavoko Patrick Makau amemtaka Raila Odinga kuelezea bayana madhumuni ya mikutano hiyo, huku akiahidi kushirikiana na utawala wa Kenya Kwanza kwa manufaa ya wakazi wa eneo bunge lake.
Mimi nimechaguliwa na chama ya Wiper, mimi ni wa Azimio na waheshimu vinara wa Azimio, lakini lazima tuongeleshane. Hawa wananchi wamechagua wa Mavoko wanataka maendeleo, na kama maendeleo inatembea.
John Jacob Kuria, Darubini.
Naam, mtazamaji, polisi huko Narok wameanzisha msako mkali dhidi ya watu wawili wasiojulikana ambao walimteka nyara afisa mkuu wa polisi huko Narok ya Kati Frederick Shiundu siku ya Jumanne jioni.
Afisa huyo ambaye tayari amepatikana anasemekana kutekwa nyara nje ya nyumba yake na kuingizwa kwenye gari lingine kabla ya kutoweka kwa wahalifu wao hao.
Mutoro alisema watekaji nyara hao ambao walikuwa wamejihami kwa silaha walikuwa wamemwandama Shiundu na huenda ni watu waliomfahamu vyema.
Shiundu alipatikana akiwa hai bila majeraha katika sehemu ya Tipis huko Mau Narok ya Kati mapema leo alfajiri na akiwa bila bastola yake.
Kamanda wa polisi huko Narok alisema anachunguza kisa hicho, akisema bastola hiyo ilitoweka ni tishio kwa usalama.
Kutoka nyuma wakati alisimamisha gari katika geti yake ile, ndipo afungue ile geti kadogo kale ka kuingia, ndipo sasa wakamshika na wakamnyang'anya bunduki. Bahati mbaya mwingine alikuwa na bunduki pia, akamwekelea kwa kichwa. Kwa hivyo.
Surrender, angeweza kukataa kusalimu amri. Wakamnyang'anya bunduki yake ilikuwa na 14 rounds of ammunition. Kwa saizi hatuna bunduki, hatujapata, lakini yeye mwenyewe ako na afya njema, ako steady na anaendelea mzuri, hana shida. Lakini akaniambia kwamba hakuna lolote walidai. Ukiangalia ile plan ilikuwa ni kama kitu imepangwa kwa utaratibu sana.
Na mwili wa aliyekuwa waziri wa elimu Profesa George Magoha ulitembezwa jijini Nairobi kwenye msafara wa kufana kama heshima za mwisho kwa waziri huyo.
Gari la kusafirisha mwili huo liliondoka kutoka hifadhi ya maiti ya Lee na kupitia vituo kadhaa kabla ya mazishi yake yatakayoandaliwa Jumamosi nyumbani kwake katika kijiji cha Umiru, kaunti ya Siaya.
Mwanahabari wetu Ruth Wamboi aliandamana na msafara huo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Mwendo wa saa 3 asubuhi katika hifadhi ya maiti ya Lee. Jamaa na marafiki wa mwenda zake Profesa Magoha walifika kuchukua mwili wake kwa msafara jijini kama heshima kwa waziri huyo. Kituo cha kwanza kikawa ni hapa katika chuo kikuu cha Nairobi, idara ya masomo ya sayansi. Kituo cha pili kikawa ni katika ofisi za baraza la madaktari KMPDC, ambapo wahudumu wa afya waliandaa maombi mafupi na kutoa heshima zao za mwisho. Katika shule ya msingi ya St. George's, wanafunzi walimuomboleza mwenda zake kama mtu ambaye alikuwa mfano wa kuigwa, aliyewapa motisha kutia bidii masomoni.
George Magoha was a hero to all of us. It is because of him that we were given this CBC. It has opened up new careers for all of us, and it is because of him that all of us are here.
The time that he came to St. George's, he brought us books here and really honored him.
He introduced CBC. That's really good because I'm in class 8, I'm the last 844 system, and that was a big move for him.
Katika jumba la mitihani, wingu la huzuni lilitanda wakati mwili wa Magoha ulipoingia kwa utaratibu kwenye jengo hilo. Msafara huo ulitamatika katika shule ya upili ya Starehe Boys Center. Hapa msafara ulichukua saa 1:30 huku bendi ya wanafunzi wa shule hiyo ikitoa heshima zake kwa marehemu waziri.
I really admired his courage, the way he used to teach people about Starehe. I usually admired his steps, and I've been looking forward to be a neurosurgeon like him.
It was a CS, everything ran smoothly, everything was okay. The exams, there were no complaints. Schools, everything in school was running okay. When you look at the teachers, there was no strikes at his time mostly compared to the others.
Aidha, waliokuwa wanafunzi wakongwe wa shule hii hawakubaki nje, kwani pia walifika kutoa heshima zao.
Of us went through this school, the school became very ingrained in us. So when we lose one of our own, we feel like it is a brother amongst us.
Well, he did a very good job. From there, he went to Kenya National Examination Council and stopped the cheating. After that, you know what he did in the Ministry of Education. So he's somebody we really respect and is somebody we want to send off as a Kenyan hero.
Huku aliyekuwa waziri wa elimu Profesa George Albert Maore Magoha anapoletwa kwenye msafara wake wa mwisho hapa kwenye shule hii ya upili ya Starehe Boys Center, kama unavyoona mtazamaji, marehemu amelimbikiziwa sifa sufufu. Awali msafara wa marehemu ulipitia katika ubalozi wa Nigeria, shule ya upili ya State House Girls na katika uwanja wa sherehe za kufuzu wa chuo kikuu cha Nairobi. Mwili wa mwenda zake utasalia nyumbani kwake mtaani Lavington leo usiku kabla ya kupelekwa katika kanisa la Consolata Shrines Westlands kesho kwa ibada ya wafu. Magoha atazikwa nyumbani kwake Umiru huko Nyamninia, kaunti ya Siaya, Jumamosi tarehe 11 mwezi huu. Ruth Wamboi nikiripotia Darubini.
Nitamkumbuka sana Magoha kwa sababu alipokuwa akimaliza awamu yake ya mwisho kama waziri wa elimu, nilifanya habari nyingi sana wakati alipokuwa akifungua madarasa yaliyonuiwa kuwa ya junior secondary katika shule za upili, lakini kama tujuavyo sasa mfumo umebadilika na junior secondary wanaendelea katika shule za msingi. Hivyo basi nitamkumbuka sana Profesa Magoha, na bila shaka tumempoteza kiongozi atakayekumbukwa na wengi hasa katika mabadiliko aliyoleta katika mfumo wa elimu. Haya, tuelekee kwenye mapumziko.
Na mtazamaji, ni wakati wa kupata pumziko fupi, tarejea na mengi zaidi, tunakuomba usiende mbali.
Stop searching in wrong places. Billions in unclaimed cash and other assets are here for you. Unclaimed financial assets include bank accounts, insurance policies, and other financial assets belonging to people just like you. Don't let your assets remain unclaimed. Take a few minutes to check and see if you have any unclaimed financial assets. Claiming your assets is easy. Simply visit www.ufaa.go.ke, dial *361# or visit Huduma Center near you. Labda umeomoka na ujui? The Unclaimed Financial Assets Authority. Receive, safeguard, reunite.
I got you floating in the river, don't drown. You about to make my love come down.
See all the little good things you do, they make me no no.
I guess it's time for me to give up.
Kissed by the sun. Love to love to love you.
In a Rastaman party, and chalice we bun, chalice we lit. In a Rastaman party.
Knock, knock, knock on the heaven's door.
Me give them where them want, yes, me give them. Me give them where them want, yes, me give them. One
Commanding wife, she wants to destroy my life. Oh, my commanding wife, she wants to destroy my life.
Do you have a news story to share with KBC? Get in touch swiftly on email news@kbc.co.ke or call 0723 892 654 or 0734 780 124.
Karibu tena mtazamaji, unaendelea kutazama Darubini ya Channel 1 jioni ya leo. Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu amepongeza mpango wa kuwapa chakula wanafunzi akisema umewezesha 100% ya wanafunzi kusalia shuleni na kuendeleza masomo yao.
Akizungumza alipokutana na wabunge kutoka maeneo kame ya humu nchini, Machogu alisema serikali itahakikisha mpango huo wa chakula unadumishwa kwa manufaa ya wanafunzi.
Chairman also and the members of parliament. It's a program that goes a long way. One, in enticing people to come to school because of food, such that the 100% enrollment is achieved through that, particularly in ASAL areas. Because you take people from here to go and work there, they get employment for one month. He goes to Mandera and says there's insecurity here, he wants to get back after getting employment. So we have to get homegrown solutions. The only homegrown solution, the people from those areas to be trained as teachers and then to be employed in those areas to work.
Na Kwingineko, mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi amewahimiza wabunge wa upinzani katika bunge la kaunti ya Kakamega kukadiria kubadili msimamo wao wa kisiasa wakati eneo la magharibi linapotafuta mustakabali wa kisiasa katika siku za usoni.
Akiongea alipokutana na ujumbe wa kamati ya uhasibu wa pesa za umma ya bunge hilo, Mudavadi alisema eneo hilo limenufaika pakubwa baada ya kuazimia kuunga mkono muungano tawala.
Wakati wa kikao hicho, masuala ya kuchukuliwa kwa hatua za kustawisha eneo hilo na kuweka mikakati endelevu ya kaunti ya Kakamega na eneo hilo kwa jumla yalijadiliwa.
Have changed. The demography has changed. So you cannot continue doing the things you have done all the time, assuming that it is going to work for you. I think the reality is that it is time for us to adjust. Even as a community of Western Kenya, it is time for us to adjust psychologically na tuone kwamba tunaenda mbele. Some of us are the ones who are in the middle of the other team. Yeah. But we have reached a stage and we realize that if we don't adjust, we are going to be stuck there. So we have adjusted. I'm encouraging you to also adjust.
Tukisonga mbele mtazamaji, kikosi cha pamoja kikiongozwa na maafisa wa mamlaka ya ukusanyaji ushuru nchini KRA kilifanikiwa kunasa pombe haramu na kemikali ya ethanol kwenye bohari moja katika barabara ya pembeni ya Mashariki.
Shehena hiyo ilijumuisha stampu bandia za KRA, mapipa 40 ya kemikali ya ethanol, pombe haramu na vifaa vinavyotumika kwenye biashara hiyo ya magendo.
Msako ulioanza usiku wa kuamkia leo uliendelea hadi leo.
Bidhaa zilizonaswa zilipelekwa katika maghala ya mamlaka ya KRA.
Msako huo unajiri wakati ambapo mamlaka hiyo imeimarisha juhudi za kukabiliana na ukwepaji kulipa ushuru.
Hata sijajua, nimemwona tu.
Na mtazamaji, huku maelfu ya wanafunzi wa kidato cha kwanza wakijiunga na shule tofauti za upili humu nchini, walimu walikuwa na wakati mgumu kushughulikia changamoto mbalimbali, huku wanafunzi wakifanya kila juhudi kufika shuleni ili wasipoteze nafasi zao.
Huko Kakamega, mwanafunzi mmoja alifika shuleni akiwa amebeba kuku kama malipo ya karo, huku mwingine akitembea umbali wa kilomita 8 akiwa tu na hati ya kuzaliwa. Tazama.
Machozi yanamtiririka. Alitaka tu nafasi ya kuendeleza masomo yake. Victor Ochieng mwenye umri wa miaka 12 alipata alama 307 kwenye mtihani wa KCPE. Alijizatiti kufika shule licha ya umbali mrefu. Baada ya kutembea umbali wa kilomita 8, Ochieng aliwasili katika shule ya upili ya Mbwao huko Migori akiwa tu na hati yake ya kuzaliwa, stakabadhi za matokeo na akiwa na uchovu mwingi. Kufuatia kifo cha mamake mwaka jana, Ochieng alisema hamu yake ya masomo inatokana na kutaka kubadili maisha yake na ya ndugu zake. Mwalimu mkuu wa shule hiyo alimruhusu kujiunga na kidato cha kwanza.
Boy just came to school on his own, having passed so well in primary, but he has come with nothing. So as a school, because of 100% transition in Kenya, we have decided to admit the boy without nothing.
Kwingineko, mwanafunzi mwingine alifika katika shule ya Kakamega akiwa amebeba kuku kulipa karo yake, akisema hana fedha za kulipa karo.
Wazazi sasa hajiwezi, ndio unaona hadi tumekuja na kuku tu, labda tukipata nafasi tunaweza kubaliwa kuingilia kutuingia Kakamega.
Trevor Ngendo, Darubini.
Enjoy a selection of the best. Regina Ray and Tim Garzi.
Bado hujamwambia unamlike. Umerealize hajamwachilia mkono kutoka nikuje hapa.
Love blossoms in Mexico with the Trio Sisters in Las Bandidas.
I beg you, please don't go.
I want you to be the happiest man in the world with a woman who appreciates and respects you.
An array of music rave.
Make me lie when I don't want to.
Blues.
You are my everything.
Two local gems. And we see the chat with the Diambo.
You know, I can't even tell whether you're looking at me, seeing me.
With the Louis Vuitton.
Classic comedy.
Makono two.
Say that again.
Enjoy the Divas programming this February only on KBC Channel 1. Kenya's watching.
I will review it, and I'll correct it, and I'll send it back by mail, all right?
It has to be printed, but I won't be in the laboratory.
So where do you want me to bring it then?
Well, you could bring it to my house.
Rodrigo, considering the circumstances, I don't think that's appropriate.
You can just leave it and then go.
And tell that veterinarian to come here. I want to see him.
What do you want with him?
Nothing that has to do with you, my dear. I just want him to examine the animals that I bought. Sweetie, where are you going?
To the fields.
Ruben, go with Amparo.
Frankly, I can go by myself, Daddy. Nobody needs to come with me.
Go on, just go with her.
That woman came here to tell my father everything that Rodrigo Irazabal was thinking. Nanny, they're preparing to sue Dad about the land.
My goodness, not again.
You and I, buddy. It's time for us to resolve our unfinished business.
It's the third round of the DFB Pokal, a mini Revier derby in the DFB Cup.
Youssoufa Moukoko! Lozier's in there and scores!
This is an old-school Ruhrpott battle. Five-time winners against two-time finalists.
Fantastic save from Gregor Kobel.
The Ruhrpott battle, only one can go through.
Mtazamaji, sasa tuangazie taarifa za biashara. Mwenzangu KD yuko upande ule mwingine wa studio, atakuwa akikuletea zile za spoti na kisha hapo baadaye tutajifunza lugha ishara. Serikali imehimiza sekta ya kibinafsi kushiriki miradi ya nyumba za wanafunzi huku kukiwa na upungufu wa nyumba 200,000 za wanafunzi nchini. Kulingana na waziri wa nyumba Zakaria Mwangi, kuongezeka kwa ufadhili wa sekta ya kibinafsi kwenye sekta tofauti kutafanikisha mpango wa ujenzi wa nyumba za gharama nafuu nchini. Habari hizo na nyinginezo, tuungane na ripota wetu aliyetuandalia mseto wa taarifa za biashara.
Kulingana na waziri wa elimu, kuna upungufu wa takriban nyumba 200,000 za wanafunzi nchini, huku tofauti za malipo ya makao ya wanafunzi kwenye vyuo vikuu na nyumba za kibinafsi za wanafunzi yakiongezeka. Ni kutokana na hali hiyo ambapo serikali imeahidi kutoa vichocheo kwa wawekezaji kukabili upungufu wa takriban nyumba milioni 2.
I urge the private sector to join hands with the government in this noble undertaking.
Wakati huo huo, waziri wa fedha Profesa Njuguna Ndung'u amesema utekelezaji wa nyongeza ya malipo kwa hazina ya uzeeni ya NSSF imejiri wakati ufaao na itawanufaisha wafanyikazi watakapostaafu. Alisema kuna haja kwa Wakenya kuwa na mazoea ya kuweka akiba.
You need to accumulate savings. By the way, when we talked about Hustler Fund, we were talking about you need credit because you have no savings, isn't it? But if you have savings and credit, you can accelerate your own capital asset accumulation. So for me, I would say that once it is practically possible, we should start with NSSF deductions because it has now been cleared.
Hatimaye benki za humu nchini sasa zinalenga masoko ya kigeni kupitia huduma za kidijitali kupitia taasisi za kifedha ya kimataifa.
Mkurugenzi mkuu wa benki ya Equity Gerald Warui amesema taasisi hiyo imejitolea kuimarisha matumizi ya teknolojia kuwahudumia wateja wake mahala popote.
The advantages of this enhancement is customers can be able to access it 24 hours and ease of use.
Ushirikiano mpya kati ya benki ya Equity na kampuni ya Western Union utajumuisha mataifa 200 na kuwaruhusu wateja wake kupokea huduma za kifedha kutoka mataifa tofauti kupitia huduma ya MTCN.
Na mtazamaji, baada ya taarifa hizo za biashara, hivi sasa ni KD upande ule wa pili wa studio na taarifa za spoti.
Ya biashara.
Pasi moja safi kutoka kwa AJB na Gatonye mpaka kwa KD.
KD?
Naipokea juu kwa juu AJB. Karibu mtazamaji, sasa tuelekee viwanjani kama kawaida, wengi wanaita Karanja David na mkipenda KD. Timu inayoimarika kila uchao Nzoia Sugar ingali kilenipa ligi kuu ya soka humu nchini baada ya kuilemea Kariobangi Sharks bao 3-1 katika uwanja wa Utalii. Wakati huo Gor Mahia ingali inashikilia nafasi ya pili ligini baada ya kuwashinda mabingwa watetezi Tusker FC bao 2-1 katika uwanja wa Kasarani. Keith Imbali aliifungia Kariobangi Sharks katika dakika ya 10 huku John Mwangi akisawazishia Nzoia Sugar baada ya kipindi cha pili kuanza. Mwangi alipatika kimiani bao la pili katika dakika ya 52 huku Nzoia ikifunga bao la ushindi katika dakika ya 75.
Joseph Mwangi anapita upande wa pili, pasi nzuri tena kwa mara nyingine.
Wakati wa huo Gor Mahia ingali inashikilia nafasi ya pili ligini baada ya kuwashinda mabingwa tetezi Tusker FC mabao 2-1 katika uwanja wa Kasarani. Sydney Ochieng na Benson Omala waliifungia Kogalo huku Kibwana Shomari akifunga bao la kufutia machozi la Tusker FC.
I can say it, I'm not used to do it, to complain about referees, and we are being told by federation we should not talk about referees, but there's something obvious you can talk. If everybody can see, also I can see. But you cannot say that that's the way we're going to play football. We should lose fairly.
And I just sort of wonder, I think it's good for Kenyan football that we won, because we tried to play football. There was 20 minutes in the second half where maybe we got drawn into their game of playing long ball, but we, especially after the water break in the second half, we reminded the guys, you got to play football. And again, we started playing football. We started passing and moving.
Kenya Police ilishinda Nairobi City Stars mabao 2-1 huku Alvin Mangeni akifunga mabao mawili. Ulinzi Stars ilitoka sare ya bao 1-1 na Bidco United, nayo Mathare United ikaishinda Vihiga Bullets bao 1-0. Mkewe naibu rais Dorcas Rigathi ameahidi kuwa serikali itashirikiana na shirikisho la michezo ya walemavu humu nchini ili kuhakikisha kuwa haki za wanamichezo walemavu hazikiukwi. Dorcas pia ametoa wito kwa waziri wa michezo Ababu Namwamba kuhakikisha kuwa ameandaa mashindano mashinani kabla ya kutoa kikosi kitakachoshiriki kwenye michezo ya Olimpiki mwaka ujao jijini Paris nchini Ufaransa.
Akizungumza kwenye hafla ya kuwapima wanariadha walemavu ugonjwa wa saratani iliyoandaliwa katika uwanja wa Kasarani, mkewe naibu rais Dorcas Rigathi alitaja kuwa inasikitisha kuona wachezaji walemavu hawamiminiwi sifa vilivyo wanapoishindia Kenya medali kwenye mashindano ya kimataifa kama wachezaji wasio na ulemavu.
We are planning to bring them up and to have facilities that they can be able, one, to access a place for games, so that some of the places like this, maybe they are not very well designed for them. So we want to have facilities that will be able to rehabilitate them, hospitals that will take care of them and make sure that they are well taken care of, and of course, sporting facilities that are adequate and put so that they can facilitate their sports that they can be able to sport like anybody else.
Dorcas pia aliongeza kuwa atakuwa mlezi wa timu ya watu wenye ulemavu humu nchini ili kukuza talanta pande zote za nchi.
Some of these facilities, perhaps they were not designed with them in mind. So we want facility to come up with facilities that will be well designed so that they can be able to play like everybody else and feel good.
We came to support the Special Olympic. You know, we have para Olympic, we have Deaf Olympia, we have Special Olympic. So different special interest group have their different special games, and this very special, very, very special kind of disability. And I am one of the supporters, so I couldn't have missed to come to this event.
Hafla hiyo pia ilionelea michezo mbalimbali kama soka na riadha zikisakatwa na wachezaji hao.
Mashabiki wa soka barani Afrika wanasubiri kwa hamu na hamumu kubaini taifa litakaloandaa fainali za AFCON mwaka 2025. Morocco, ambayo ni mojawapo ya nchi zilizotuma maombi, inasema inatumai kupewa fursa endapo viwango vya soka na miundombinu zitakuwa kigezo. Morocco ilimaliza nne katika kipute cha kombe la dunia mwaka uliopita nchini Qatar.
Ufanisi wa timu ya taifa ya Morocco katika soka mwaka uliopita nchini Qatar ilipomaliza nafasi ya 4 duniani ulitokana na matayarisho yaliyoanza zaidi ya miaka 10 iliyopita. Utawala wa kifalme nchini Morocco uliwekeza kiwango kikubwa cha pesa katika ujenzi wa viwanja na kubuni mifumo ya wachezaji chipukizi. Mwaka 2018 timu ya taifa ya soka wanaume ilitoa ubingwa wa kombe la CHAN kwa wanasoka wanaosakata soka barani Afrika kabla ya kuhifadhi tena taji hiyo mwaka 2020.
We have more than 6 stadiums who have the homologation of CAF and FIFA, both of them. So it gives the opportunity to Morocco to propose to some football associations in Africa who don't have stadiums that CAF allows them to play, to come to Morocco, to enjoy our football infrastructures.
Mataifa ya mashariki mwa bara ya Afrika yangali na mwendo mrefu kabla ya kuwa vigogo wa soka humu barani kutokana na kusalia nyuma katika miundo msingi na pia uwekezaji. Bara la Afrika litabaini mwandalizi wa fainali za kombe la bara Afrika mwaka 2025 kwenye tangazo litakalotolewa na Baraza Kuu la Shirikisho la Soka barani Afrika. Nikiripotia Darubini ya Channel 1 kutoka mjini Casablanca, Morocco, jina langu ni Dismas Otuke.
Kazi kuntu Dismas Otuke ukiwa Casablanca, Morocco. Na kwa taarifa hiyo ya Dismas Otuke, sina cha mno, nakamilisha Darubini Michezo kwako Bhalo na Gatonye. Sijui kama leo lugha ishara ipo ama mwalimu ameondoka darasani.
Ningeomba usalie darasani KD.
Ubakie, ubakie. Ni mwanafunzi mzuri, sio kama yule Ailemoka.
Ailemoka.
Na ametoka pia akimaliza.
Haya, mtazamaji, moja kwa moja hivi leo tunatamatisha miezi ya mwaka katika lugha ya ishara. Hivi leo tunajifunza KD, hivi leo tunajifunza mwezi wa 10, yani Oktoba.
Oktoba.
Kwa wakati unasema mwezi, month.
Mwezi.
Month.
Month.
Yani wakati unapo month.
Sema month.
Mwezi wa 10.
Wa 10.
Mwezi wa 10.
Mwezi wa 10.
Aha. Mwezi wa 11 na mwezi wa 12, yani Disemba.
Mwalimu uko sawa.
Tumemaliza.
Mwalimu uko sawa.
Na unajua KD, tunapozungumzia miezi tuko katika mwezi wa Februari na mwezi wa wapendanao. Najua kuna mengi.
Lazima utaje Valentine.
Ni muhimu tuwakumbushe mapema.
Si, kama si mambo ya kumwakumbushe, mkumbushane. Wote wataka kupendwa.
Sisi tunapenda kupendwa tena sana.
Kila mtu apenda kupendwa. Na kama ni kupendwa,
kila mtu azungumze mahali pake.
Sasa ni vizuri lakini watu wapendane kuanzia Januari mpaka Disemba, sio Februari peke yake.
Haya, sio Februari peke yake kama alivyosema Lakini sasa huu ni mwezi ambapo mambo ya mapenzi yanazungumzia yanasheheni sana.
Alafu unajua
Asante sana mtazamaji, bila shaka. KD, wewe mwanafunzi mzuri, asante sana kwa kuingia darasani.
Mwalimu nimekubali, nashukuru.
Imekuwa fahari yetu mtazamaji kukuletea Darubini ya Channel 1 jioni ya leo. Hadi wiki ijayo Jumatano na Alhamisi tutarudi hapa. Oh.
Mambo ya mapenzi yamechanganya.
Mambo ya Februari yanachanganya Gatonye. Kesho upo?
Kesho tuko kazi. Na mtazamaji, iwapo Maulana ataridhia, basi inshallah tukutane hapo kesho. Mimi naitwa Ahmed Mabalo, ukipenda ni TJB.
Nami naitwa Beatrice Gatonye Ngetich, mtangazaji wa ishara ni Susan Thuku. KD, asante sana.
Kwaheri.
Usiku mwema.
Third round of the DFB Pokal, a mini Revier derby in the DFB Cup.
Youssoufa Moukoko! Lozier's in there and scores.
This is an old school Ruhrpott battle. Five-time winners against two-time finalists.
Fantastic save from Gregor Kobel.
The Ruhrpott battle, only one can go through.
Unclaimed financial assets include bank accounts, insurance policies, and other financial assets belonging to people just like you. Don't let your assets remain unclaimed. Take a few minutes to check and see if you have any unclaimed financial assets.
Sasa unataka kusiend.
Nataka sasa kuziend ndo ni muokalize, si ndio?
Okay.
Wakati unakuja kutembelewa na watu hospital na wakakwe.